Hawathamini wana.
Sasa pale unaona bayo mzuri yule, umkogeshe maji, uchukue sabuni yako ya Kigoma, umsugue ile vizuri, umpeleke Kariakoo, mtafutie nguo zake za maana.
Mm.
Siku ukitibuana na yule, ndio mji mzima atajua kwamba Masai.
Mm.
Hivi kwani hawezi kujizuia Dagea?
Kwa kweli ndo alivyo.
He, anaweza karuka sasa, hey, ndio huyu, ndio Mungu avyowaumba eh.
Naona ndo Mungu alivyowaumba. Mm. Wana asili.
Anaweza kachukua hata shingo akakata kama nani Big G.
Mm.
Lakini wazuri tu wa Masai.
Eh, wazuri.
Ila mtihani wao ndio huo.
Wakali.
Yaani hawabadiliki, ashiki kuchukua fimbo akakutandika kama mtoto wake.
Ni kweli.
Hey, kuna kandida moja pale upoa Masai kama yule mzuri alimkogesha kapendeza. Masai bonge la handsome mrefu, unajua na mili, alafu ana nguvu za asili kwenye mahusiano.
Mm.
Sababu wale vitu vya ovyo.
Eh, eh.
Hey, yaani ukiwa na yule mwanamume mwingine wote wala chips mayai huwapati.
Kweli. Mm. We.
Hey, wana nguvu za asili. Mwenzetu alikuwa anaugulia, kutwa tunamsikilizia. Si wote tukamtaka yule Masai mtaani.
Ah!
Lakini tukaupandisha moli kumpiga yule bibi kuzimia.
Eh. Eh.
Si wote tumesema Masai basi.
Eh.
Yeye anapiga yule wewe wanatandika. Tena sio kidogo.
Kwa hiyo wana nguvu za asili wale.
Sana yule.
Mm.
Kwanza alikuwa akienda na taulo.
Mm.
Akimvisha taulo ende chooni.
Mm.
Utasema na nani? Kwanza akapanda msuli wa mguu utasema baba zege.
Mm.
Msuli ili hapa. Akipanda moli so watu.
Haki ya Mungu.
Yaani moli ndio unawaponza wale.
Ukali.
Lakini kwa sababu wanakula vitu vya asili vijiti.
Mm.
Wanakula mboga mboga kwa ya msituni.